Tunataka kubadilika lazim, lakini twende kwa tadarruj. Tadarruj yani ni kutoka hatua ya kwanza kwenda kwenye hatua ya pili. Hata ukataka kufika ngazi ya 100, anza ya kwanza. Safari ni iwe ni ndefu ya hatua milioni, lakini utaanza na hatua ya kwanza. Heri tutembee tufike kuliko tukimbie tuanguke. Hatuna mazoezi, hatujui twenda wapi, hatuna mwelekeo, hatuna mipango, hatuna umoja, hatuna pesa, hatuna chochote, kisha utakukimbia. Hebu mkisoma hao Mayahudi, mkiwasoma, someni khita zao, someni mipango yao, someni plan zao. Utaona hawa watu miaka na miaka yaliyokaliwa kuzungumzwa na mababu yatekelezwa na wajukuu leo. Sisi tunataka kupanda mnazi leo, jioni tutafute madafu. Mtu ikiwa amelala akiamka, kitu cha kwanza angoje memory yake irudi, ajijue alipo, atazame mlango kutokea ni upi, atazame mbele kuna nini, atazame mlango wa choo uko wapi, na aamke taratibu, atembee hatua ya kwanza, ya pili. Na hata ukisoma sunna ya mtume wetu Muhammad kwenye kuamka ni hivyo. Sio sharti ikiwa wewe ndio uliofanya uvune wewe, sio sharti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyejenga umma, na haya yote yanayotokea mazuri na kuenea kwa Uislamu thawabu zarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakika historia na tarikh haituambii kwamba mtume alifanya kila kitu. Alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikabaki hai mafunzo yake, taalimu yake, lakini waliotekeleza kivitendo ni maswahaba baada ya mtume. Kwa hiyo mtume hakuwa na pupa kuwa lazima nione dunia imefunguliwa na Uislamu, hakuwa na pupa hilo. Pupa lake ilikuwa ni wakati wake, vipi atawafunza wanafunzi wake waje wakaifanye kazi. Kila mmoja hujipima alivyo, akaenda kwa kasi na mwendo wa yeye mwenyewe anaojiona kuwa naweza. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Tukifahamu haya ndugu zangu Waislamu, hapo tutakapokukaa kupanda khitwa, kila mmoja akikaa atakuwa yuwafikiria mipango hii tunaoipanga, tunataka tuibadilishe Mombasa baada ya miaka 50. Sio tuibadilishe Mombasa kwa kesho. Baada ya miaka 50 Mombasa ibadilike. Kazi yaanza lini? Yaanza leo. Yaanza nini? Yaanza fikra. Watu waanza kukaa kufikiria, watu waanza kukaa, watu wanaanza kukaa kuplan, watu wanaanza kufanya la kwanza, la pili, na ndipo utaona matunda yake. Lakini tukianza kutaka kuyafanya mambo kwa sababu tumechelewa, kwa sababu tumelala sana, tutaanguka.